Mtaani kidogo mjini Marrakesh nchini Morocco. Hapa nilipo ni katika bustani iliyopewa jina la Mohamed wa Sita. Ni eneo ambalo ni la kupumzika, lakini jirani yake inapatikana hoteli ya Movenpick ambayo ndiyo yenye ukumbi utakaobeba sherehe za kuwatawaza wanamichezo bora waliofanya vyema kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Hapa Movenpick ndiko ambako kila kilichopatikana kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye msimu wa mwaka 2022-2023, wale waliowahi kufanya bora watapatikana hapa. Jina la kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha litaimbwa na kusomwa hapa usiku wa hapo kesho. Ni kwa sababu yeye ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho kama kocha bora anayewania akiwa kwenye nafasi ya zile tatu bora. Lakini pia jina, picha na nembo za Yanga Afrika zitaonekana kwenye ukumbi huu. Kwa nini? Ni kwa sababu aliyekuwa nyota wao Fiston Kalala Mayele kwa msimu wa mwaka 2022-2023 ameingia kwenye rekodi ya tatu bora na kumtafuta mchezaji atakayeshinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa klabu za ndani ama kwa ligi ya ndani. Yuko pale Predator Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji bora ama mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho kwa msimu wa mwaka 2022-2023 akiwafikisha wananchi Yanga Afrika katika hatua ya fainali. Yote inasubiriwa usiku wa hapo kesho. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia maandalizi yake kuelekea kwenye usiku wenyewe wa tuzo. Kwa mujibu wa wenyewe wenye jukumu la branding, wanasema jukumu hili halijesha, bado mambo hayajakamilika. Lakini kwa sababu mimi nina jukumu la kuhabarisha kwa niaba ya Ayoma TV, basi na kuonyesha kile ambacho kinaendelea, mandhari yenyewe ilivyo hapa katika bustani ya Mohamed wa Sita kuelekea kwenye usiku wa tuzo. Unashuhudia namna ambavyo vitu vinavyoonekana. Hii ni Marrakesh nchini Morocco. Hii ni Ayoma TV na kuletea ripoti, taarifa, habari na matukio yote. Kilichotuleta hapa ilikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza dhidi ya Wydad Athletic Club Casablanca, mchezo uliofanyika katika dimba la Stade Marrakesh ama Grand Marrakesh hapa nchini Morocco. Na mchezo huu umetamatika jana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza goli 1-0, goli ambalo linawaumiza wengi kutokana na performance nzuri walioifanya Simba, lakini dakika za mwisho za jioni sana wanapokea kichapo cha goli hilo 1-0. Haikuwa mechi mbaya, lakini ni mechi iliyojawa na ubaya kutokana na matokeo ya mwisho. Yani baada ya mchezo ndicho kilichotokea. Kwenye usiku wa tuzo tukirejea huko ni kwamba wanaingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Usisahau Yanga Afrika walikuwepo kwenye tano bora ya timu zinazowania timu bora za Afrika, lakini mwisho wa siku kwenye wale wanaoingia fainali wao wameondoshwa huko kutokana na kile ambacho wamekuwa nacho wenyewe. Wenye jukumu hilo wamefanya kile ambacho wameona inawezekana, lakini yote kwa yote ni kuelekea kwenye usiku wa tuzo za CAF ambapo mpaka hivi sasa mchezaji ambaye ana rekodi ama mchezaji ambaye anashikilia tuzo ya mchezaji bora wa Afrika ni Mohamed Salah ambaye ni Sadio Mane, ambapo mpaka hivi sasa mchezaji anayeshikilia rekodi ama anayemiliki tuzo ya mchezaji wa Afrika ni Sadio Mane ambaye yeye aliitoa msimu uliopita, kwa maana msimu wa mwaka 2022 ambapo alitoa tuzo hiyo akiwa mchezaji wa Liverpool. Kumbuka kwa sasa anacheza kule Al Nassr ya kule nchini Saudi Arabia na hayupo kwenye kinyang'anyiro kinachofuata ama kwenye kinyang'anyiro cha msimu huu. Usisahau kwamba tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani hata sisi wa Tanzania tunaimiliki. Hata sisi watu wa Tanzania tunafahamu uzuri wake. Ni kwa nini nakuambia hivyo? Ni kwa sababu El Capitano Champion Boy Mbwana Samatta amewahi kuitwaa tuzo hiyo ya mchezaji bora wa Afrika kwa msimu wa mwaka 2015, wakati huo akikipiga katika kikosi cha TP Englebert Mazembe. Kwa hivyo tuzo hii ambayo Fiston Kalala Mayele anakwenda kuiwania hapo kesho, ama anaungana na wengine kwenda kuiwania hapo kesho, ni tuzo ambayo sisi kama Tanzania tunayo na tumeimiliki kwa sababu ni ya kapteni wetu, ni ya kwetu wote. Tuzo ya Mbwana Samatta ni yetu sote. Aliipata wakati huo akikipiga katika kikosi cha Kunguru wa Lubumbashi, nazungumzia TP Englebert Mazembe, katika msimu ambao TP Mazembe walitwaa ubingwa wa Afrika, kwa maana msimu wa mwaka 2015 ambao wenyewe walikuwa bora kweli kweli kwa wakati huo. Mchezaji aliyepita aliyetoa tuzo hiyo wachezaji wa ndani ni Mohamed El Shenawy, mlinda mlango wa klabu ya National Al Ahly ambaye yeye yupo pamoja na timu ya taifa ya Misri. Lakini mwaka 2019 aliyetoa alikuwa ni Youssef Belaïli kutokea Algeria ambaye alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha Esperance de Tunis. Msimu wa mwaka 2020 pamoja na 21 tuzo hizi hazikufanyika kutokana na janga la maambukizi ya uviko 19 ama COVID-19. COVID-19 tunaita corona. Corona iliathiri tuzo hizi kwa msimu wa mwaka 2021 2022, 2020 2021, zikarejea mwaka 2022 na sasa zinarudi tena mwaka 2023 hapa hapa mjini Marrakesh nchini Morocco. Kwa mwaka 2022 tuzo hizi zilifanyika kule Rabat, ambapo ni hapa hapa nchini Morocco. Kule Rabat ndiko inakopatikana FAR Rabat ya kocha wa zamani wa Yanga Afrika, si mwingine bali ni mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi. Kocha anayemiliki tuzo kwa msimu uliopita ni Aliou Cisse, kocha wa timu ya taifa ya Senegali, ndiye ambaye alichukua tuzo ya kocha bora wa mwaka kwa msimu uliopita, ambapo kwa wakati huu inashindaniwa na walimu ambao akiwemo ndani yake si mwingine bali ni mwalimu Abdelhak Benchikha, mwalimu ambaye kwa sasa anazungumzwa kwamba amekibadilisha vizuri sana kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na jinsi ambavyo kilivyofanyika, lakini kutokana na namna ambavyo kimeonyesha performance nzuri kweli kweli. Hicho ndicho kilichotokea. Lakini by the way kwamba pamoja na mambo mengine, timu bora zinazoania humo, Wydad Athletic Club wako humo na wao ndio defending, wao ndio wanaoimiliki tuzo hiyo ya klabu bora ya Afrika ambao waliitwaa msimu uliopita mwaka 2022, lakini mara ya mwisho pia mwaka 2017 walitwaa wao Wydad. Mwaka 2016 alikuwa Mamelodi, 2015 msimu ambao TP Mazembe alichukua Champions League akiwemo pia na Mbwana Samatta ambaye alichukua tuzo ya mchezaji bora wa ndani. Walichukua tuzo hiyo mwaka 2014, lakini sasa inasubiriwa ya msimu wa mwaka 2023. Nani atakwenda kutoa tuzo? Nani atakwenda kuwa imara kwenye kile ambacho sisi tunakitafuta kuona ni kwa namna gani? Tulitamani Yanga Afrika wangeingia huko ili walau na sisi kwenye kinyang'anyiro cha tatu bora basi tungempata mshindani, lakini si mbaya, kwenye tano bora si pabaya. Sasa wameishia hapo, wamebaki wakina Wydad Athletic Club Casablanca. Lakini jukumu lingine lililopo ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mwalimu wao Abdelhak Benchikha anawania tuzo hiyo. Inaweza kuwa heshima kwa wekundu wa Msimbazi Simba iwapo ataitoa tuzo hiyo, licha kwamba mafanikio ambayo yamempelekea kwenye tuzo hiyo hayatokani na wekundu wa Msimbazi Simba. Mafanikio ya kila alichokifanya kwenye michuano ya Afrika msimu uliopita ni wakati anakitumikia kikosi cha Usma ama USM Alger ambao walitwaa ubingwa wa ligi wa kombe la shirikisho barani Afrika mbele ya wananchi Yanga Afrika. Kwa hiyo ubingwa aliotoa mwalimu wake Abdelhak Benchikha baada ya kumtandika mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa magoli 2-1, baadaye akaenda kupoteza goli 1-0 pale nchini Algeria. Hiyo ilikuwa sababu ya kumfanya ashinde ubingwa wa Afrika kwenye kombe la shirikisho, na wakati huo pia kutokana na kanuni ya goli la ugenini akatoa hivyo, licha kwamba aggregate ilikuwa inasoma 2-2, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na hapa ni Marrakesh, maandalizi ya usiku wa tuzo hapo kesho ambayo itakuwa majira ya saa 1 za jioni kwa saa za hapa Marrakesh nchini Morocco, lakini kwa nyumbani Tanzania ama Afrika Mashariki itakuwa saa 3 za usiku. Lakini hivi ndivyo ambavyo nashuhudia maandalizi yenyewe. Sauti inayosikika ni sauti ya kifalme. Naitwa King Alhaji Zuberi Mputa kwa niaba ya Ayoma TV.